Ya basi. Haya. Mic check, one, two.
Jokes za Kibuda tuko live. Wewe, tuko live. Hebu kama unaonyesha madam.
Moving to the jokes.
Na tuanze show yetu. Tafadhali Bishop, karibu. Yes. Uninyunyizie maji. Uninyunyizie. Selector, nitakufukuza kazi. Basi kule yangu. DJ, tafadhali, let's grace this event. Kila mtu asimame, tafadhali.
Na pasi akimaliza kuomba anapelekwa sadaka.
Sakata kidogo tafadhali. Ni wakati wetu leo.
Iwe kweupe kabisa.
Jokes za Kibuda. Our first ever show. It's gonna be lit. It's gonna be crazy. These are our blessings.
About to happen, all the performances that are lined up for today. Be with us, guide us, protect us. We pray and believe.
Everyone say amen. Everyone say amen.
Toa ndugu, toa dada.
Tell your neighbor, neighbor, God loves you so much. Sasa jamani, wewe neighbor yako ni honest na wewe ni wani jamani. Tutaishi hivyo? Wewe. Tell your neighbor, tell your neighbor, neighbor. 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 God loves you so much. When I look at you, I see myself. Thanks everyone to our kindly let's our.
Yes, for a brief introduction. Your one, she's called Abby. You know now, my last immediate ex was called Abby, so we tutaachania hapa. Thanks everyone. This is Jokes Za Kibuda. Everyone, make sure kuna wonderful partner. Au sio? Yes, we want to grace again this event in a very matrimonial way, ambapo tutapiga sherehe, au sio? Au sio? Yes, kila mtu simama popote ulipo, kila mtu simama, kila mtu on your feet. On your feet. Give your neighbor high five. High five. High ten. Lakini kwanza tuelewane. Give your neighbor high five again. High ten. Hand to hand. Hand to hand. I need the high ten. Hand to hand. Leg to leg. Leg to leg. Hakuna mlije. Watu wa mbao nyama. Select Takatame because our friend then you have a lot. Just one.
I listen to R&B.
You listen to R&B. Do you think we got entertained? All of us here. Will you get entertained? Unapenda digi digi? Pull up selector. Let's come again. DJ, wewe nitakufukuza kazi. Unatunyima volume. Amina, uko wapi? Pull up DJ, pull up selector, pull up. Jericho, Jericho, Jerusalem. Thank you very much. Now, I want to welcome our first and ever msanii.
Yeah, niaje? Mko poa? Yeah. Dancehall gospel. Dancehall gospel. Yeah. Selector.
Wapi kelele ya Must Don? Big up. Selector, twende freestyle.
Yo, only thing, watch out people them see, them balance, my mother them a watch them see, don't come here fi daddy jaja watch them see.
Wewe.
City them a face you, Jano, everything is for you. Whether you ever could have testify, me not tell you, Jano, in my life, Jano, city watch them a face you, Jano, everything is for you. Whether you ever could have testify, me not kill everybody before them a start. Chata man thing me, I'm not the it. We still in the hard, we still in the war. Some still a love them see them boys so. Why you think so? Why them a follow them? Jesus Christ, my life could have help them. Why make you think twice, make man la? Me not tell you so. Me not tell you so. I tell my father, we tell them a stop. Not every time, better that is God. Me tell you, me not tell you God, money follow follow thing that thing I never do in the life. So, Jano, in my life, Jano, city watch them face you, Jano, everything for you. Whether you give up with a face,
Ikitosha kelele ya Must Don.
Jano, city watch them face you, Jano, everything for you. Whether you give up with a face, living man again, smile again, that they living like that. Happiness thing, what the people them are talking in my love. My father life, them respect everyone, must have in the man. Tell respect, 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 everyone. I can tell them about my so. Jano, in my life, Jano, city watch them face you, Jano, everything is for you. Whether you give up with a Jano, in my life, Jano, city watch them face you, Jano, everything is for you.
Siku zombo.
Whether you give up with a
Wapi kelele? Twende, twende, kuja, kuja, hapana hapa, kuja. Ili mwejeje, twende, twende, fanya hivi. Wapi kelele? MC nani? Hii ni kionjo, hii ni kionjo. Kionjo. Yeah. Onesa, Nesa, umesahau. You are missed. Ngoja, ngoja. Selector, wapi kelele ya Must Don? Must Don. Must Don. That's Jokes Za Kibuda. That's just but the start.
DJ fanya mambo.
DJ Elsa, twende.
Alafu utasema jokes ni za kinini? Jokes ni za kibuda siku zote hapo. Bana naona kisha hapo. Evingo. Alafu tunaona Nesa hapo. Let's big up yourself. Support mob za midomo na behind you wana hate. Na news bado sijawapatia, so sijui report lini. Hawana updates. Niko deep sea naogelea na mapipa. Church Sunday kuongea na baba. Pain imefichwa behind makeup, wengine akaificha behind smile. Hate bado hajatupiliwa mbali, wameficha the same same places. Correction, correct. DJ bana jo. Andoma kwa mweyaseo, muko na zaneni yeko. Simba kilala jakufa, so take precaution. Nikifika ni damage, kijana ni savage, nang'arisha viti na baki safi, na waosha na wacha wasafi, shamba la mawe nalijenga. Na makolea nende hata wanakuno ndizino ndondobona Mkamba from East, Mkamba ni beast, Mkamba na hit. Yeah. Pale civic education, mimi nafanya civic education mtaani, nafanya pia political education, napeleka vijana wa mtaani pale wenye tunakula jaba, wenye wako machire, wenye wanakakata, unanipata? Wafikiwangi na information, unanipata? So sisi tunawapeleka hiyo information pale kwa grassroots level. So ni correction correction, lakini sasa kwa mtaa tunaita stories za base. Stories za si za jaba, ai, ni za base, stories za base. DJ anza na lele hakuna kitu tamu kajoki, kuja saka wachana na poki, unacheza prison break kamiti, usiwaji chocha juko na mbogi, tukipatana hiyo chochea mbogi, ujichoche sasa vile uogopi, kona hapa autoroki, na feel properly, we chachishia mchachie, katia mkatie, hata mbogi ingilie, wejua tujamalizana, boy. Alipatana mimi kwa wrong time, mtegemea nundu katokea manundu, sio ficha white kwenye kigundu, ukiona nayo wajua ni mambo ya Mungu, ni jasho yangu si mali ya mtu, so don't confuse me tulinyana usiku. That was not me, I was asleep, lakini wajua sifika mpaka usiku boy. Chachishia mchachie, katia mkatie, hata mbogi ingilie, wejua tujamalizana. Ay, patana na utatoroka, mbogi kino lakini one man akuwaga rock zaidi. Leta mbaya tulize za ugaidi, tunakutoka kila kitu, tunakuacha uchi, tunakuacha uchi. Chachishia mchachie, katia mkatie.
Big up, big up. Tuchachie au tuchachishe? Tuchachishe, tusichachishe? Hollywood MC Sukuma, lakini hapo kwa ndebe jo nasikia mtu ataachwa uchi. Ni nani? Manu G on the stage. Wapi kelele?
DJ.
Select.
Amazing, eh? Amejua Jokes za Kibuda just 2 weeks ago na leo ako hapa kutusupport. Si Oseko ni true friend. Oh, very good. Oseko, about Jokes za Kibuda, umewatch episode zote?
Bado sijawatch zote.
Oh, lakini kuna zingine umewatch. Imeembrace nini kwako ndio ukafanya maybe ukuje uone hii live recording?
Imefanya kuja nione live recording ni sisema inakutoa from the reality world inakuja kuleta kwa hii world ya illusion, at least una forget vitu zina happen in reality, unakuja unajientertain.
Oh, very good. In short, anajaribu kutuambia hii kitu pia inatoa kitu inaitwa boredomness and scarcity, alafu inatutoa that toxicity. Hatukui tumechapa sana. Ukiwatch Jokes za Kibuda wewe mwenyewe unapambika kama msee wa mtaani, si ndio? Kulingana na vile tulilelewa, tulijua ukifanya hivyo hiyo ni makofi ya kufukuza pepo, si ni kweli? Nyinyi mnafukuza Oseko Oseko, tafadhali tumpe makofi. One Heart. One Heart Club. Thank you, Oseko. Karibu sana. Yes, about Jokes za Kibuda. Tukujue, naona wewe ni mwana Arsenali. Tuko final.
Jina naitwa Empress Jackie.
Empress Jackie. I'm called Princess Madola. Or Prince Madola. Au Princess ni wewe? Prince Madola. Yes. Let's go. About Jokes za Kibuda. Tunaambiwa Jokes za Kibuda. Hii imekumotivate vipi kama youth?
About jokes za Kibuda.
Yes, because you are here today, ushuhudie live recording. Yes. What do you know about Jokes za Kibuda? Maybe you watch episode.
Mi sijui mingi about jokes za Kibuda.
Ujui meaning. So you are here. Yeah, amejaa ngori ni aje. Oh. Oh. That's honest. Watu wapi kelele jamani? Yes. Hello. Hapana, hapana, hapana. Au sio DJ? Anzisha ngoma. Tunataka one love. We wanna usher in a very romantic.
Halo, nimejaa ngori.
Hello. Safi.
Ones, kuna gesi.
Yeah. Mwenzetu amekuwa machama.
Mwenye atafika 10, yeye ndio gesi.
Si ndio? Tuanzie wapi?
Tuanze pale.
Mbona si huko?
Haya, 1 2 3 4 5. Tuhesabu tena. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Wewe. One love. Hey, mapenzi wewe.
Ah, inakuwaje mzee?
Iko on mazee. Kwa wale wana for the first time, naitwa Tony Wale.
Ehe.
Hapa tunaipiga inaenda. Tunaipiga inasonga.
Hey, DJ, one time.
Ni pastor si legit. Ah, iko item manze, karibuni man. Wacha tuipige hiyo dakika chache imebaki tukisonga nayo, si ndio jamaa? Tunaweza introduce guest. Ule anaitwa Ones, si important sana. Karibu guest.
Asante. Hi guys. Thank you for coming. I feel so, so, so majestic. Nasikia poa kuwa hapa. Thank you for hosting me.
Awo.
Yeah. Tuipige.
Guest wewe ni wa timu gani?
Manu, Manu.
What the fuck, man? Iko nini bana?
Manchester, eh? Manchester awo.
Awo. Ngoja. Mimi sibogi na TV kwa mid town. Sibogi na TV kwa mid town. Ni TV.
Watu wa Arsenal tulisema kitu mnaweza chukua hii season, labda kura. Nataka kuona wangapi wako kadi hapa.
Mwanze mko kadi? Eh bana, jo.
Super uko kadi? Hauko kadi? Patia kadi. Patia kadi. Patia kadi. Sasa baba, inakubalika manze.
Sawa.
Tunaikimbiza venye inafaa. Tumeshukuru sana mmekuja hapa, si ndio? Hatu take for granted hizo bundles mnatumiaga pale kijani mkiwatch. Hiyo time leo ni Friday manze, si ndio? Leo ni Members Day. Nayo nayo, si ndio?
Eh.
Mm.
Eh.
Honest, kuna hii ngori iko. Na naona watu wamejaa ngori.
Gani gani?
Unacheki au vijana wanajituma.
Wasikuwe mbavu.
Eh? Ah.
Wasikuwe mbavu.
Babu maumivu.
Eh.
Wamejaa ngori.
Hao sio wamejaa ngori. Si ndio Empress?
Eh.
Hao sio wamejaa ngori juu ya nini? Huyu kijana ako pale amejituma. Kweli ametoka amejituma, piga hustle yake, amepiga mjengo yake. Lakini akifika kijani Ruto ananyonya.
Kweli.
Sawa, hiyo ni tax, si ndio?
Mhm.
Mokoro ananyonya. Kweli? Empress ananyonya, Mkidi ananyonya. Yaani
Wewe tu kila kitu wananyonya huko. Huyu jamaa ananyonya huku.
kila mtu ananyonya, si ndio?
Eh.
Unapata huyu kijana, kijana hata si kijana peke yake, hata mdemu. The moment amezaliwa, hiyo ni deni. Chuo ni deni, hapa ni deni, si ndio?
Eh.
Tunalipa deni, kenye umevaa ni deni, si ndio? So kuna ile pia ka aspect kama mzae yenye tunaweza bonga iokolewa vijana. Ile yenye mzae anadai ama madhe anadai na anaidai kaa yake, unacheki?
Black tax.
Oh, ni black tax.
Black tax.
Na sikuwa naniingililia walai, mimi si mweusi.
Pole, sorry, sorry.
Si mnaonanga kwa kamera mimi si mweusi. Hizi light. Hizi ni lights.
Cheki, ndio maana unikaribia manze, reflection bana. So iko hivi about story ya black tax. Kuna hii story imeumiza mavijana wengi, hata niko sure wasee mko hapa mmekuwa mkienka kitu kaa hiyo, si ndio? So you're born in a family yenye unapata like wewe ndio first born, sawa? So ile mboka kidogo umejituma umepata inakaa wewe ni kama ndo the head of the family, unaona? So inakuwa every end month ikifika like wale unatupea nini, unaona? Inakuwa ni kama so mzazi anakuwa so entitled na we kwa doo yako, unaona? So unapata ile design like life yako inabaki kuwa stagnant. So hizo ndio vitu unapata wasee wengi wanapitia, sawa?
Hausogi.
So ku avoid all this tunafaa kudo nini?
Although mi naweza sema si mbaya kurushia mzae ati kathao kathao tano. It gets bad when anataka ikue like ni lazima vitu nimesota, lazima unitumie do. And it's so draining because hata we uko na vitu zako unafaa ufanye, kuna goals unafaa uachieve, maybe umejipatia ultimatum, by the time I'm this age I'm supposed to be achieving this. So that's what you're trying to put across. So tunataka mtuambie, mtu akiwa in this situation unaweza muadvise afanye aje? Like ingekuwa ni wewe unapitia hiyo situation ati kila saa madhe, na usipotuma hiyo do unapatanishwa na ma message. Sijui kama kuna, okay, mnaniangaliaje? Hamjai experience such?
Mimi nacheki, mimi naweza iangalia na angle different. Unacheki huu mkoro ama huu madhe, huu mzae.
Ndo alikuleta, si ndio?
Sure.
Huu ni hao ndo hata ukiwa 40 hao ni wazazi wako, si ndio? Kuna ile portion unafika, yes, unataka kuokolea, sawa, lakini hauna any.
Yeah.
So wewe kama mwanaume ama mwanamke, mwanadada, unaweza sema, "Hey, manze, hapa jana nilijaribu hapa lakini leo sina," si ndio? So inafika inakuwa mbaya mzazi akianza kusema, "Wewe mtu wangu jo, wewe mimi anakuwekea gun kwa kichwa, si ndio? Anakuambia nilikuvisha, mimi ndo nilikunyonyesha, kwa hivyo pia mimi lazima ninyonye." Unaona? I make sense.
May feel because I have a personal friend who is going through the same. So is it wise kucut off huyo mtu, kucut off huyo madhi mwenye anakudrain? Sawa ni mamako, but is it wise kumcut off?
Yes.
Is it?
Yes.
Maybe tupate kutoka kwa the audience.
Yeah.
Patia Shege mic. Anaitwa Shege. Huyu ni daktari huyu. Wa jokes.
Mic ingine iko wapi?
Mic iko hapo.
Msichana dai mic hapo.
Madola.
MC amelala.
One time.
Huyu ni one time.
Huu ni one time bro, ende mtaa.
Huyu ni half time.
Aliaje?
Ah,
Poa.
Uko fiti? Naitwa Don Chege. Umeleta a good topic, but mi niko na a different angle about that topic. So my angle is this, unajua everything hadi ulizaliwa, si ndio? Now when you are born, uliletwa ukapata home, ulipata vile ilikuwa, you didn't hukuchoose, si ndio? So first thing unafaa u accept vile kuko, unaelewa? And then unasema black tax. Hakuna kitu kama black tax kwa mzazi wako, ndugu yangu. That's bullshit. Unaona? That's bullshit.
Check check. Naweza kujibu. So iko hivi.
Ngoja nimalize and then
maliza, finish your notes.
Sawa, unaona
Atasahau, unajua amekaa karibu na mtu wa Arsenal na hiyo jezi anaweza shindwa kumaliza. Wacha amalize.
Hakuna kitu kama black tax kwa mzazi juu mzazi kitu ya kwanza, mbona mzazi anakuwa demanding? Juu umemzoesha. Unaelewa? Wewe umezoea kutumia mzazi thao monthly. Unaelewa? Umemzoesha hivyo. Then ile siku unakosa, mzazi hataki kujua amekosa juu ni mazoea. Umemzoesha hivyo. So hii inaanza na ukiacha kumzoesha ama ukimwambia mzazi, mimi niko na certain amount, nikipata do nitakuwa na support this way. Isipokuwa ni ku make things right. If you don't make things right, you gotta fuck up yourself.
Au umekaa sana.
So
Nayo finya.
before tukuje kwa huyu jamaa naweza kujibu, so si bullshit sana. Why? Unapata kuna wazazi unawapatia tu and then she or he is not satisfied, sawa. So iko zile za like amenijenga kapatano, si ndio? Kapatano ni kapatano, sawa. Still bado ana need more, sawa. You are playing your part, sawa. Yeye alikuwa na life yake, so like nataka nikupe hiyo picha fulani, you have your life, si ndio? Ushamjenga do, sawa. Are you helping your family to grow or una get picture yangu? Sisemi kusaidia maparo ni mbaya, ni fiti, but nataka kukuwekea kitu fulani wasee wote wako hapa.
Sina
Set boundary, sawa? Set boundary. Nikapa kinde ni kinde, mama, hii ikiisha niwache. So hatuwezi cross hapo. Tukicross hapo unaharibu budget yangu. Tuko sawa?
ndio maana nimesema you need to make things right.
You need to?
Make things right.
Aya, mwambie na Kikuyu sawa, uta translate.
Haiko sawa, nilikuwa nakupiga picha fulani.
Nimeget, unajua story ya mzazi, unajua tukiongelelea wazazi, apparently tukiongelelea wazazi sana sana mabuda, unajua fadhamo
I know jokes za Kibuda.
umefanya point yangu. Umefanya point yangu imepotea. Mi point home ni wewe penye unaweza saidia saidia. Si ndio? Nikaa tu Linus, tuseme na huyu mwempresa kwa nyuma yako. Tuseme anaweza kuwa anadai vitu, anadai wewe unafanya mjei, lakini wewe pesa yako haiwezi peleka mtu mahali deep, si ndio? Inaweza fikisha msee pale kwa madhe, si ndio?
Chafua.
Kama ni wewe unaweza mwambie. Na huyo asikuje na expectations mingi, si ndio? Ajue mimi naweza fika hapa, lakini mrija inaweza fika mbali kidogo, si ndio? Hiyo ni point, hiyo ni point, si ndio?
Ni point lakini hapana, siku point na point out my point.
Acha kuni point, eh?
But unajua si ati nataka kuattack men or anything, but Wacha nikupeane example na mimi. Wewe unajua mfuko yako kabisa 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 kalamba down. Haiwezi nunua, hata haiwezi tengeneza nails. Like hata ung'ang'aniaje, but unataka tu dem anakaa hivi. Mbona unajipatia pressure? Stop giving yourself pressure. Pia girls hatuwezi lower our standards for men, you know?
Sitaki
Yeah, okay. Kitu amesema ni ukweli. Pesa yangu kama mwanaume ni yetu, yake ni yake. Sawa. One thing, do you know men date downwards, women date upwards? Wacha nikwambie logic.
hapo umenipata
Wacha nikwambie logic. Wacha nikwambie logic. If today I'm working in a bank, naweza date dem mwenye ako na no, naweza date mbochi. Aya, niambie dem mwenye anawork kwa bank anaweza date shamba boy. Give me an example.
Yeah.
Give me a percentage. Give me a percentage.
Niko na mic, niko na mic.
Anyway, ndio hiyo za Kichelsea.
Jokes za Kichelsea.
But anyway, one thing kabla niseme kitu nilikuwa nataka kusema, it is very key to note. The only thing ulipewa to do unapologetically, either a woman or a man, is to say a two-letter word. Nobody, you cannot apologize to anybody when you use the word no. Hakuna, that is the only word without an apology.
Oh no.
You can't apologize to me for saying oh no. But oh no is a four-letter word. I said two-letter word.
Yeah.
Unajua ukiniambia sahi no, DJ, the only way DJ ataniambia no ni kuzima ile mic.
Kweli.
Na siwezi jam. Hata nikijam na mezima sina switch.
Kweli. Kweli.
That's the only thing. So, wase, the only thing mtu anaweza kuambia probably if you, but anaweza piga panganga mingi aseme nini ati oh unatumianga hii, ukimwambia madhe ni aje sina no. Kwani atadu?
Haiwezi kuchapa.
Hakuna, yes.
Haiwezi kuchapa.
So after hiyo no, ina depend na vile unasema pia hiyo no, haiwezi kuchapa.
Yes, si Manchester United.
So hapo ndio mnaweza elewana because of now your relationship, unaweza mweleza why did I say no.
True that.
Now that is your option kumwambia why did I say no. But it ultimately lies upon you to say no unapologetically.
So before you finish, kuna wazazi wajui kuambiwa no. So atakublackmail ile design ya nilikuzaa, sawa, kubeba miezi 9. Kama unifanyii usiwahi niita mama. So how do you overcome kitu kaa hiyo? Cause najua ni wasee wengi hupitia kitu kaa hiyo. Kuna wazazi wako hivyo, kuna wazazi wako toxic mbaya.
Can I tell you a no? Can I tell you wacha nikwambie.
Yes.
Let me tell you.
Niongeleshe na translate.
Wacha nikwambie. Unaona hizo zote, those are forms of blackmail.
Hiyo ni blackmail, hiyo ni
Sahi na hii uchumi, tuseme mzazi anaishi tuseme countryside, ushago. Mimi niko Nairobi, niko na shughuli. Ferrari peke yake imetosha kulisha watu ushago.
Exactly.
Ferrari ya kwenda tu hustle. Hawezi pimana na wale watu. Enzi walikuwa wanatulea ni tofauti na saa hii.
kweli.
Ni ngumu kuwafanya waelewe. But it will lie upon your wisdom kumfanya yeye aelewe juu amekulea, unajua what kind of a parent you have.
Kweli.
Now to the Empress, pia ina depend. Wewe kama unaanza kuchukua na mademu, mimi hapa nina kabambe, ndio nikuone na smartphone tayari nishajua pale kuna bundles, kuna TikTok, unaona.
Lazima ibambe.
Lakini nitakwambia naje TikTok itakuja ikiwa unaanza kuset hizi vitu mapema.
Kweli.
Isikuje ukasema unachukua loan sahi umpeleke KFC, loan ikiisha ni mapizza kejani.
No.
Alisema hana pizza, sijui anataka unga, unaona, unaelewa? So it's about how you start off the journey. Usingoje kusema oh, nilipata na nails ndefu. Ukiona uwezani na nails ndefu, shuka gari.
Msitaje ndevu. Umeinel bro. Akili ni nywele.
Ukiona huwezi fika Kangemi, shuka West.
Yeah.
Very nice.
Hey, ndio hiyo.
Honest, akili ni nywele.
Itakusaidia na konda, hamtavutana na konda. Unajua ukishuka Kikuyu na fare yako ilikuwa ya Kangemi, Pigana na donda bure. Na hapo ndio inaleta conflict. So hiyo it's something very easy.
Cheza kwa ligi yako.
Yes, thank you.
State your name.
Ndio hiyo.
Iko sawa, iko sawa. Okay, kuna one last, oh, okay. We have a lady here. Oh, kuna William.
Ni aje?
Fiti sana.
Kuna kitu Vanessa amesema ati mzazi akikwambia nilikuzaa, nimekulea and all that. Yes, you have to respect our parents. Lakini one thing is for sure. Mi nikiwa na mama wa kwangu, si ndo tulijipanga tupate huyu mtoi. Kwa hivyo in the near future sifai kumpigia hesabu ati nilikuzaa nikakulea.
Kweli.
Nikizaa huyu mtoi niko na responsibility yake ya kumsomesha, kumlisha, kumvisha. So for me hiyo kwangu inakuwa manipulation. So sifai kumpigia hesabu ati huyu mtoi akigrow anafaa kunisaidia, nijipange mapema. Kama ni watu wawili ni wawili, nifunge hiyo chapter.
Kwa hivyo hii upcoming generation unawaambia waendelee na reni sana. Ndio wasi. Kuna point ya madama hapa tukifunga hiyo topic.
Ona, akifunga naweza ongea yule jamaa. So mi tukifinalize yako naweza sema unacheki as long as uko kwa hiyo environment na wazazi kao, like ukigrow as in ukihustle, make sure hautaikuwa entitled kwa doo ya mtoto wako, sawa? Inaanza na nani? Inaanza hii masaa saa hii, sawa? Usipitishe mtoto wako kitu unapitia saa hii, safi? Yeah.
Okay.
What's your name?
My name is Abby.
Okay, where are you from? Sawa, sawa, sawa.
I want to answer the lady. About your kuset standards na kuset the bar, it starts with you. Ile ya like, huwezi expect umepatana na chali wa, let's say Kibra. Wewe umetoka Lavington, umezoea hiyo lavish lifestyle and all that. Uchali ni wa Kibra. Yes, you want to set the standards, but have you set your own standards first before upressure huyu boy child? Like, even before umwambie nataka pesa ya wig, nataka pesa ya nails, nataka pesa ya hii, wewe mwenyewe akikuapproach, were you approachable? Ama ni peer pressure inafanya like unataka kuhave your standard ya mimi nimetoka Lavington, I have to look in a certain kind of way. If you can afford and if you have the brains, you have to start by yourself.
Hey, Ones, Ones. Hey, Ones, Ones, Ones. Ones, Ones, hapa ni kama hapo uliangukia.
Hebu nini?
Hapa?
What are you talking about?
Ama ulitumia do juu ndevu hauna.
Ni kama kidogo hukunielewa ama tumepitana kidogo, because what I meant to say ni for the men to avoid all that money pressure and everything, hawafai kuendea, okay, si ati hawafai or anything, but mtu anafaa kama unaweza maintain msichana, cause unajua sahi watu wanataka msichana ako jelly jelly, ako yellow yellow, yani ako na like mtu ameji maintain with money or without, but wanataka tu mtu anakaa poa, sawa?
Safi.
So if you're a man in, walikuwa wanasema point ya chill, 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 chill.
Mimi nakaa poa. Mimi nakaa poa.
Walikuwa wanasema point ya mtu wa mjengo, ndio nikasema kama unaona wewe ni wa mjei na uwezi tengenezesha hata dem nails, hata utake aje, why pressure yourself? Cause mi sijui, you make the decision, because huwezi niambia ati utamwambia ati to compromise.
Uende mwenye haya makucha.
Mtu amezoea hiyo maisha. So you just go for that kenyo, mtengeneze venye inafaa kuwa.
Cheki, cheki.
Wow, Ones, Ones. Naweza uliza, like umesema tusiende dem mwenye atengenezi nails. Lakini hapa hivi by the way ukitafuta hata usiku na mchana, usiku kucha huwezi pata dem mwenye atengenezi nails.
Cheki, cheki.
Kweli uongo? Kweli uongo?
Okay, kuna wenye watengenezi.
Kama mgani?
I think you guys are not getting my point. Huwezi endea mtu ako na gari na hauna, like you just have to
Cheki, kuna kitu nadai kusema. Unacheki si machali tunasema kuweka standards. Mademu wengi hapa hamwezi fika bei.
Very nice.
I know.
Cheki.
Huyo mwenye ameset standard, huyo ndo tunataka.
Sikia, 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 sikia. Si tunaweza date down.
Ndio point yangu.
Naweza kuwa mimi ni manager mahali, lakini nikiona dem fulani mbochi hivi nitapita na yeye. Lakini dem kiwa manager, huwezi angalia msee wa mjei. Ndio
Huyo mbochi unataka kwa bibi yako ama unataka naye?
nakwambia sisi tukiamua kuweka standards hamwezi fika bei.
Haina shida. Wewe mwenye uko na doa ndo tunataka.
Haya, wacha MC afunge hiyo topic, alafu tuingie topic nyingine ya mwisho jamaa, si ndio?
Nasema Alafu ingine pia dem haizi toa chali kwa dimanga, unaona? Sisi tunawatoa kwa dimanga hata kama tuko mzuri.
Yeah.
Kitu ingine pia, wewe uko na gari, acha sema ati huwezi enda ati dem ako na gari na una gari. Mimi niko na gari, tutaenda naye huko safari rally huko, tutatembea naye. Lakini mbona akiwa naye ana look down on to me. Sikia, nataka nimalizie.
Because you set your standards. Hiyo ndo point yangu.
Ana look down to me, badala tutumie gari yake nikitafuta venye nanunua yangu.
Kwa nini utumie gari yangu?
Cheki, nikimalizia
Mimi sina gari lakini na mdrive crazy bado sio.
pate huyu jamaa, okay, in real sense uambie dem. Dem once ameget ganji, ufikirianga kujibuild. True or false?
True.
Si ndio? But do yangu inasaidia bado kumbuild, but yake akipata afikiri vile venye pia mimi nafikiria. Si ndio?
True that, true that.
So you have to be wise, si ndio?
True.
Yeah. Safi.
Rasa amejaa ngori.
Hata tumweke mawe.
Ni mbaya, ni mbaya.
Mawe jamaa.
Ni mbaya, ni mbaya Ras. In the 30 seconds, 30 seconds.
Yeah, okay, kitu amesema ni ukweli. Pesa yangu kama mwanaume ni yetu, yake ni yake. Sawa. One thing, do you know men date downwards, women date upwards? Wacha nikwambie logic.
Hapo umenipoteza.
Wacha nikwambie logic. Wacha nikwambie logic. If today I'm working in a bank, naweza date dem mwenye ako na, I know, naweza date mboch. Aya, niambie dem mwenye anawork kwa bank anaweza date shamba boy. Give me an example.
Yeah.
Hai, hii kitu ina happen, bro. Ona, umecheki.
Give me a percentage. Give me a percentage.
Niko na mic, niko na mic, niko na mic. Kuna cheki. Ona, cheki before tuende mbali. Kuna madam anaitwa Damaris, alichukua jamaa wapi garage? True or false?
Unaona pia ufike bei.
Ones, tulia, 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 tulia. Ones, Ones, Ones.
Yeah.
Kidogo tu, kidogo tu. Uko pande gani, Ones? Tulia, juu for one, nasikia ni sawa unatetea madem, sawa?
Niko pande ya right.
Kitu ya pili unasema uko na mic, hauna mtu. Alafu wewe jamaa, kuna hii story nyingine ina come up. Ni vizuri tumekuja kwa gender role, gender, si ndio? Kuna kitu inaitwa gender roles.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Naweza penda kuuliza wanaume wangapi hapa wanaosha vyombo?
Na mkwe honest.
I'll be honest.
Na tuko honest, wanaume wangapi wanaosha vyombo?
Kama tuko mabachela.
Wacha ni rephrase, wacha ni rephrase. Wanaume wangapi wenye wako na mtu kwa nyumba na wanaosha vyombo?
Aha. Yaani nyinyi wote ni single ati.
Kwa nini wewe usioshe vyombo?
Make sure umejua jirani, usitoke peke yako. The reason nimeuliza hivyo, tumeguza hiyo story ya mdema na date akienda juu, boys ana date akienda down, si ndio? Yeah. Sasa unapata kwa situation huu boys hafanyi kazi, huu dem anafanya kazi. Sawa? Atafanywa nini? Ataachwa, si ndio? Haya, achana na hiyo, achana na hiyo. Hiyo tuko all in unison. Swali lingine ni hii. Sisi wote tunafanya kazi, si ndio? Wewe kama mwanaume wewe ndio una provide, si ndio? Wewe unalipa school fees, mdem pia yako kazi yeye analipa takataka, si ndio? Ile 150, si ni sawa?
Tulia shit nini?
Anachangia.
Tulia, tulia nimalize. So like at what point udem ataona yenyewe yeye anafanya house chores but ako kazi, but wewe una provide maybe food na house rent na fees, si ndio? Nani anafanya the most? Juu dem pande yake ataona Huyu boys manze hata hizi hata osha kijiko bana. Na huyu boys ataona huyu dem manze hata hizi lipata stima siku moja toke nikiisha anapiga simu. So ni nani ako right, nani ako wrong? Hizi gender roles ni wapi tuna draw the line?
Mimi acha niseme kidogo tu hapa kabla MC achukue mic. Mimi nilikuwa nataka pia kuuliza huyo dem swali tukiendelea. Ndio pia nikikam kwa hiyo point yako, mbona tuwezi osha vyombo kama mwanaume na tuko na mama wako kwa keja. So pia madem wanasema lazima chali akuwe ganji, si ndio? Ni kumaanisha madem pia au wa date juu ya love, wana date juu ya materialistic things zenye ziko pale hivi.
No.
Lakini sisi wanaume tuna date juu ya mapenzi, si ndio? Kitu kingine, mbona sisi kama machali hatuoshi vyombo na mamako pale kwa nyumba? Uko bachelor unaosha vyombo. But again inakaa kwa zile gender, hizo gender norms za kitambo. Na pia vile tumereiziwa. Ukipatikana mzake ameingia pale kitchen, hata anaweza kupiga vibaya sana na kuuliza unafanya nini mali watu wanapika, unaona? So pia hiyo background na vile tumebrotiwa hapo.
So kwa MC tuna blame the system venye tumekaa. Sawa. Naweza penda kupata venye tuta break hiyo stereotype. Juu by the way mimi hupenda kuosha vyombo.
Ah, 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 wewe.
Madoro uko na point. Madora wewe ume MC, wewe oya.
Yes. Just a minute, eh. Naweza penda kuambia wasee hivi. Unaona kwa relationship yoyote, ama uende kwa mother pale ama mzae, there is what we call a primary factor and a secondary factor. Kwa mzae kwa maisha ama kuweka mwanaume, wewe unaangalia primary factor in a woman, ambapo unaangalia mtu pia mnaweza toka naye chini mwende juu. Lakini in every lady anaangalia mtu wako juu, na usipochunga anakurudisha hapa chini hapa. So kuna vitu zingine tunafaa kuangalia kama hiyo. Then when it comes to these ladies, wanapenda kuportray character inaitwa holiness personification. Anajifanya mzuri at the start, lakini ukifika pale mwisho utapigwa chenga. So ni sisi tunafaa kufanya nini sisi kama wanaume? Look at the character first. Usiangalie vitu zingine, sijui mtu ana nini. That's why we go for the primary and the basic brain factor, ambapo wao wanaangalia mtu ako secondary, ako na kila kitu na kadhalika. I think that's why men we go for mtu tunataka kukaa na yeye, wanawake wanaangalia mtu watapea. Thank you, Master, tukiangalia time pia.
Sasa naweza omba tupate views za mdem tukimalizia hiyo. Ah, Kish, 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 30 seconds.
Sasa hapo kwa vyombo vile unasema, kama vile unasema unapenda kuosha vyombo. Mimi kama tuseme mimi nako ile mimi labor pain, unaona? Karibu kuzaa kitu kama hiyo, ama kuna ile monthly period, kuna ile masaa unapata inawasumbua mpaka wanalala chini, unashikanisha. Kama una ndio ya kuandika mfanyikazi, wewe kama mwanaume wa nyumba unaweza chukua hiyo responsibility.
Funga leso, osha vyombo.
Imagine
Funga tu leso.
Kuna mademu alikujanga na history ya gender equality, si ndio? So what if na mimi nicheze pande yangu, probably nioshe hizo vyombo, I do the cooking. Gas ikiisha, mbona nipigingiwa job ati yeye ni aje gas imeisha, token imeisha. Si hata wewe step in, kula, si ndio?
Hapo ndo wanaanza kugaslight. Hapo ndo wana vibe sasa.
Okay. Before nikujibu, let me answer you concerning the gas and the token. Sawa. Before you decide to move in na umse, mnakwanga mmeketi chini, mumeset the bar for your marriage, right? Ile ya since I am the man, I will be paying school fees, rent, gas, token, hizo bills zote, household bills. But when it comes to dressing the children, feeding the children, and all that, you as the lady, you're the one who's supposed to be doing it. Sawa. Then another thing, now to you. Nimekujibu. Hiyo iko sawa.
Na unamwosha na one hand.
Hiyo iko sawa. Now to you. Hiyo statement yenye ulikuwa umemake ya wewe unaoshaga vyombo. Like at this current generation, machali mko na ile men chauvinism, ile ya like I am the man, I am the head of the family, sifai kupika, sifai kuosha, sifai kufanya hii na hii na hii. But the big question is, ukioa huyu mdemu, ulikuwa umeoa dobi, ulikuwa umeoa mboch, ulikuwa umeoa rider wako, ulikuwa umeoa hao watu wote, amekuja in one package. But you as a man, what are you doing to show her that she is Worth it. She is loved, she is appreciated in very many ways. Si ile ya wewe ndo mdemu, umetoka job, come home upike. Wewe umetoka job, umekaa umejiseti kwa kiti, miguu juu ya meza na remote. Hiyo remote ndo mtakula. Mumetoka job, amekamkaa amechoka, aitoke aingie kitchen apike afanye hizo zote. Wewe ngojea, tulia, sijamaliza, tulia.
Sawa, wacha
Now for the madem, pia sisi tunakuanga na ile mentality ya now that I am married, nafaa nisikuwe submissive to my man. Is your man submissive to you? Now that's the big question that you should also be asking yourself.
Abi, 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 Honest, tumalizie, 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 tumalizie.
Sawa, cheki, hata nimalizie juu nasikia time imeisha, sawa. So
Before umalize, unajua honest, nilikuwa nakwambia hivi, unaona, take marriage as a business. You understand?
Marriage is a business.
Do you know what? Hizo vitu zote zinahitaji kuna kitu inaitwa return on investment. Unaona? Ukiwa na return on investment inamaanisha huyu dem akikupenda, si ndio? She saw your potential in something, right? Na kazi yake ni kufulfill aone investment back to you, sio? Na wewe vile ulimpenda, kitu una expect from her the investments, uone results, unaona, results positive. Ndio mbona ukipata dem auone results, unaenda unaishia, unamwacha, si ndio? So hii yote tu if you do see that side, ni you have to see it as a business.
Let's agree. Let's agree. This is a wide topic, eh? Ni wide topic na iko na agendas kadhaa. Si ndio? Kuna ile venye kuna ile tumeongea pale kwa podcast. Tunaweza enda tu revisit, to watch, tu comment hapo. Na pia tutakuwa na live session, si ndio? Yenye tunaweza ongea hata na audience, si ndio? Karibuni sana, si ndio? Tumeshukuru.
Kuna kitu ya kusema pale.
Halo, halo.
Ah, safi.
Aya, so naitwa Elkin.
Elkim.
So mimi nasema ni si manzi ni yako, si mapenzi ni yenu. Kenye wako relationship yangu haitakuwa kwa relationship ya msi fulani. Unacheki?
Wewe ni mwise. Na wapi devu?
Kitu iko acha nimalizie point.
Wapi devu?
Kitu iko ni cheki, kama umeagree utapika uoshe vyombo ni sawa. Kama umeagree utaosha vyombo unyonye ni sawa. Kenye ina work ina work kwa relationship yenu. Sawa sawa.
Kenye na waki na waki. Hello, hello, hello. Nice one. Final remarks.
Well, mi naweza sema hakunanga mtu aliambiwa ati wewe ndio unafaa ukuange unaosha vyombo, wewe ndio unafaa uangaliange mtoto, wewe ndio unafaa uoshange manguo. Like hakuna mtu alisema ati ni wanawake. I think wanatuchukulianga tu we are just weak. Wacha nitumie hiyo jina quote and quote. So we can start from us. Tuweke kiburi tu kidogo. Itakucost nini? Umetokea tu siku moja umeosha vyombo, umepika, umeangalia mtoto. Unafikiria demu yako atasikiaje ama huyo bibi yako atasikiaje? Hapana, hapana guys, let's just be reasonable kidogo tu and let's just love each other more because love ndio itafanya uoshe huyo bibi yako vyombo. Love ndio itafanya at least hata siku moja useme, he, mi siwezi osha vyombo nini nguo, but naweza tafuta mtu badala akuje aoshe, maybe this one weekend wacha nitafute mtu. So all we are saying here, tusaidiane, hakuna hata cha 50-50 or anything. Let's just spread love.
So hata rent anaweza lipa.
Yeah, why not?
Mimi kwanza mimi nikipata dem anafanya job mimi nakaa kwa nyumba.
Kama unaweza, I mean, girls, kama uko na do, of which hatunanga, kama uko na do, we lipa tu hiyo rent.
Mimi naweza sema nikipata dem ako na do, yeye kama anataka kufanya kazi, cheki, tuseme apate job, anataka kufanya hiyo kazi, mimi nikae kwa nyumba, mimi nitafinya remote, nitaosha vyombo. Juu apparently mimi ni lazy, I'm very lazy. Na pia mimi ni lazy, I
No.
So at the end of the day, the choice is yours.
am a parent.
No. Ni wewe unajua una date nini, ni nini unataka
No.
Nyinyi wawili, nyinyi wawili, nyinyi wawili.
kwa future.
Tupendane tu, tupendane tu more.
Yeah.
Wagwan.
One thing kabla niseme kitu nilikuwa nataka kusema, it is very key to note. The only thing ulipewa to do unapologetically, either a woman or a man, Is to say a two-letter word. No, you cannot apologize to anybody when you use the word no. Hakuna, that is the only word without an apology.
Oh no.
You can't apologize to me for saying oh no. But oh no is a four-letter word. I said two-letter word.
Oh yeah.
Unajua ukiniambia sahi no, DJ, the only way DJ ataniambia no ni kuzima ile mic.
Kweli.
Na siwezi jam. Hata nikijam na nimezima sina switch.
Kweli. Kweli.
That's the only thing.
Jamaa, tumeshukuru sana, tumeshukuru sana, tumeshukuru sana. Willy, tutaongea nawe pale downtown, sio? Tujipigie tu makofi.
Makofi, makofi, makofi ya Jokes Buda.
So sijui MC ametupangia nini. But MC akikuja, we have this corporation inaitwa iHub.
Yes, thanks for everyone.
It's an initiative by one Bill Gates. So if you are interested in joining the community, you can join the community, si ndio? We nione tu pale nimeattend. Nione tu nimeattend. You join the community, tuendelee. Wana empower sana vijana, wanapeleka watu Nigeria na inakuwa smart sana, si ndio? Gasho, siko kwa community? Sawa, wangapi watajoin community? Sawa, naona tu watu wa Chelsea.
So, cheki wasee, unajuanga ukiwa kwa noma mabeshte wako huwaga nani, si ndio? So kuna msee nilimshtua maybe akapeana excuse, si ndio? But msee amekama hapa, mimi nawashukuru tu sana, si ndio? Eh, manze, we don't take it for granted.
Safi. Madollar.
Yes, habari ya wazee. Safi sana, mimi mwenyewe personally nimefurahi sana. I'm a bit disappointed sababu ya time. Sababu naona topic ndio inachacha. So next time tafadhali, the CEO and whoever, I want us to make it big. Si ndio? This was just but the start. Tunataka kupewa the last presentation na Elkim.
Au
Just before aingie, ningependa kuwakumbusha ni Jokes za Kibuda vile mnaona. DJ maybe atatudisplaya for any support pia pale kwa screen atatuonesha. We have maybe your small support unaweza tuonesha kwa pochi la biashara hapo. At least next time tukihire mic, we want to make it big, au sio?
True.
Yes, tutaiweka hapa na this time round tutajaza mpaka kule. If possible, maybe tutatafuta a very bigger place. Mine alone is just to say thank you.
wako.
Aki, I lack words majameni. Mmenifurahisha sana, you are so amazing. Wapi kelele ya Jokes za Kibuda? Na kama utakuwa na support unaweza tuwekea hapo kwa pochi 0716688813 tafadhali.
Namba ni Ones. Namba ni Ones inaleta jina gani?
Ni 07 07 16 Lili. Hiyo ni Mkasea anasoma namba. Anyway, inaleta Lost Kilonzi. Ni Lost Kilonzi ama Rose Kilonzi.
Rose Kilonzo. Rose inaleta area kwa mtaa.
Thank you. Our one and only artist tunaita Elkim. Tafadhali, let's welcome Elkim. Wapi kelele? Thank you. Yes, Elkim. Yes.
Ni gitaa sasa. Haya. Wewe amua, chaguo ni lako sasa. Haya, so unaona mabosi? Ala, boss, we, wadi. Umepotea? Basi ni wewe, kuna kawadi amemsaliti. Ni nyinyi tu inaitwa favorite song ya Bensoul. Mnaijua? So nataka ikuwe an interactive session. Sasa, so story story. Story story. Story power. Mazee nilikuwa na dem fulani. Yo alijua, alisikia najua kucheza gitaa. After akasema nimchezee. So nikamwacha nichukue ngoma yenyewe ni convert. Sasa so MC kidogo tu naomba tu nishikie mic. Ah, mimi nimepata. Shukrani. Ni God mazee. Tunaona mic na watu wawili. Haya. So tulikuwa cuddling session, akaniambia nimwimbie ngoma, nikasema one of your favorite song. So ilikuwa inaenda kitu kaa hii. I love you like sunshine in the morning when I'm yawning, like the sense of love you give me.
After tumekata keki, tumekula keki, tutapewa vote of thanks on next, then tutamaliziwa na Wade, then thereafter we shall get our prayers. Then
Hawkers, hawkers please, hawkers. Hawkers tumesema tutoke CBD.
Aye, aye.
Hai.
Kwa mko fiti?
Tuko fiti.
So, mimi ni Chela, friends to Wade and Ones. So here to celebrate the first anniversary. So they have done a lot, eh?
Kweli kweli.
Na bila support mtu hawezi move forward. So we support whether present or behind the scenes, tuko pamoja. So to celebrate the first anniversary tuko na keki tamu sana hapa.
True.
So we'll cut it and then we will share. Si ndio?
Yeah, kweli. Kata keki tukule sasa. Kata kata keki tukule sasa. Hii ni keki sio ugali. Hii ni keki sio ugali. Hii ni keki sio.
Twende wapi kelele na
Hii ni keki sio ugali. Kata keki, kata kata keki. Keki tukule sasa. Hii ni keki. Hii ni keki sio ugali. Keki sio ugali. Hii ni keki.
Yes. Kisu iko wapi?
Iko hivi. Tunaanza kwa wale for the first time kwa huyu jamaa jo. Eh? Eh. Zi, check, check. Relax, relax. Tulianza hii kitu na msee. No, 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 no. Tulianza na huyu jamaa. Sawa? So, bro, to more blessings and to more wins. Zi, haiwezi kataa jamaa. Zi.
Yeah. Wade unalisha Ones. Eh? Yeah. Thank you, thank you, thank you. Na tafadhali tukule keki.
Cheki kidogo kidogo, tukianza tulikuwa na guest wetu wa kwanza ambapo alipata job, then vitu zika happen. Sawa, anaitwa Lucy.
Si mimi sasa niongeleshe guest.
Hi guys. Hi. Mko aje? Nikianza na congratulate though tulitokea kwa njia, by then we were not having jobs. So as time went, nikapata job, my colleague pia akapata job, so we got busy. So tukajikuta, but at least nimepata job na nikasema acha nifike kwa hii anniversary to celebrate with you guys.
You have one job, just one job.
Yes, Esther ameweka keki.
Empress yuko wapi? Tafadhali kuja. Na guest yetu aliyepa keki.
Wapi nduru wewe?
Thanks. Onesco utatusaidia na Empress. Wengine tukikula keki, tukipewa Empress Let's not forget to subscribe Wade Nation TV, Jokes za Kibuda. Tisho pia ziko hapa, tuko na beli ya ma-t-shirt. Moja inatoka shilingi 800. Tafadhali.
So guys, tukiendelea, kuna kitu itakuwa show me your friends and I'll tell you who you are, si ndio? So one day siku utajiona kwa life, hii kitu imefanya nimelearn vitu mob, si ndio? Unaweza kuwa na contact karibu 200 kwa simu, si ndio? But wase wana come through ni wase hata ni viewers, you don't talk that much, si ndio? So inafaa ikushow kitu, si ndio? Kuna ule msee utakuwa mgori saa 8 atapick call yako, jiulize ni wangapi watakam through, si ndio? So nyi kukam hapa leo hii effort, imagine tunashukuru sana. Hata kama mko wawili watano, iko tu sawa, it's something, si ndio? Inatushow tunaenda mahali. So next tutaplani kwa kitu kama weekend juu wase wengi wamekuwa job, si ndio? Yeah, so sisemi nyinyi jobless. Unaona? Yeah, sisemi nyinyi jobless. Kuna wengine wameomba ruhusa, si ndio? Hiyo ina show nini? Hiyo ina show love. Si ndio? Na mmekuwa mkiona kitu tunado, si ndio? Ikianza inaweza kuwa it makes sense, but as time goes inakam ku make sense, ndio? Utapata hata tunakaa hapa tunapiga maybe stories za ufala, but unaona yenyewe ase wana have fun, si ndio? Niki have fun, mbona wewe pia usi have fun, si ndio? Then kuna kitu inaitwa brotherhood, si ndio? Msee akiwa kwa ngori mtoe kwa ngori kama una uwezo, si ndio? Na msianikane na msiongeleleane, si ndio? So nabonga hii akimaliza kupeleka keki. Safi. Victor. Mkuzo wangu bwana, si ndio? Ya, na feel fit. Kuna msee anasikia kubonga.
Yenye umetupatia, si ndio? Kenye tungependa iko community, si ndio? Tukiwa na ngori, tukiwa na road trip, tuko na Havoc Adventure, wewe umekuja na yeye. Hiyo ndio our official partners in the road trip. We also have our official Arimis. That was our main sponsor, inaitwa Alois Products. We also have Gasho in the building. We also Kiswahili. Tuko na partner wetu in printing anaitwa AI Artistic Impressions. So for your printing needs, so unaona anafanya kazi poa. Yeye ndo ameprint these things, these capes, kila kitu. Na pia basically tunashukuru sana kwa kukam. Nashukuru, naweza mention each and every one of you. Nashukuru sana, si ndio? Make sure tu mtu unaongelesha amesubscribe. Kama haja subscribe na yuko kadi, shei leo unaenda solo, si ndio? Si ndio? Kila mtu asubscribe tu. Alafu mshare hizo moments, #Jokes za Kibuda, @JokesZaKibuda, tutag kila mahali, si ndio? Tujibambe. I think akona final request, piga hiyo. Sawa, sawa. So mimi niimbe. Mimi niimbe. Sawa. Sawa, sawa, sawa.
Unaweza malizia hivi
Uimbe, uimbe, uimbe.
Big up everyone. Now, it is so out of protocol, out of order, lakini mtanisamea. Tuko hapa sababu tusaidiane, si ni kweli? Tuambiane tena tuchanuliane. It's so out of order and so out of protocol. Kama wale wenye wamefanya tukue hapa, hata mmoja sijaita atupe vote of thanks, at least atuambie at least a word. Mi naona hivyo inaweza make sense sana because we are here for one another. Tumekuja hapa tukuwa mafala, maybe kuna kitu anatusumbua, lakini ukiongea na boy child ama girl child unachanuka. So please, if you don't mind, at least one guy or one lady atuambie tu kitu kidogo, masaa imeenda kwa sekunde tu 30 minutes, 30 seconds. So nitaanza na ndugu yangu hapa atatuambia tafadhali, sekunde tu tafadhali. Ningependa wale wako chini pia watuambie, sio sisi tu. Ama mnaona aje? Iko sawa? Yes, tafadhali ndugu yangu, karibu. Hata wewe kuja tu, mtu yeyote. It's not all about nani, but at least mwenye ako chini pia atuambie.
Niaje guys? Niaje? Tulia, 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 tulia. Kidogo tu. Niko na 30 seconds, ushakunywa tano. Anyway, guys, personally, I'm disappointed because I consumed little than expected because reason being it was so sweet. Mimi kama club ingine mkinipatia tot, nipige tot moja, nitaenda nyumbani nikinuka pombe lakini sijalewa. Hivi sasa naenda nyumbani nanuka pombe lakini sijalewa.
Nakupata.
Next time mtupe mzinga tuzime hapa. Thank you. Oh, that is all I have because this is too sweet to go home right now.
Amenyonya kidogo. Reason being, yeah. Sahi.
Gonna make it this very simple, tuombe na mambo mengine sasa tutachapia sisi wenyewe. Tuingie group, kila mtu na tusubscribe, au sio? Let's bow for the word of a wonderful prayer. Our kind, our everlasting Master, we say thank you for this wonderful evening. We didn't mean this to happen, O Jehovah, but just out of your power, for your grace, it has happened. We say thank you. You've distinguished all the benevolent and malevolent spirits, O Jehovah. We say thank you again. This wonderful time, we want to take our different and respective direction to our different homes. O Jehovah Lord, we ask for your grace, for your mercy throughout our journey, till we reach our homes, we communicate respectively that we reach safely. Your name shall be glorified. We pray for our journey mercies. We pray for your glory divine, O Jehovah Lord. Wherever we go, wherever we step, O Jehovah, give it a very big blessing. We have many to say, O Jehovah, but all just to say thank you. For this is our wonderful prayer, trusting in Jesus Christ. I pray and believe. Say amen. Say amen. Thank you, everyone. Photo session, tafadhali tupige hata kamboto safi moja, mbili na mambo tafadhali.